Poa sana. Hizi zinakuanga sawa.
Tatu, tatu.
Wewe nyamaza.
Nyamaza, nyamaza. Leta ile kitu ulikuwa unataka mtu wangu. Ah, mtoto ni msafi. So hiyo 27 million ukinipea wewe unaenda kupata karibu 56 million huko. Eh, ni mrembo. Si utamuona ndakutumia WhatsApp. Unaona hii?
Eh,
Unaona hii? Mwili yangu yote.
Niwache nitakwenda kwetu.
wewe nyamaza wewe.
Unaona hii?
Wewe nyamaza wewe.
Unaona hii? Hii ni huyo Chisaka. Jamaa walinifamia na Eric nikiwa utanyamaza.
Acha tu saa hizi. Sawa. Jaribu kunipigia kelele saa hizi.
Sitaki kukuua, nataka.
Hizo rada zako. Nani?
Hello. Wekevo, kwani uko? Ah, uko karibu na mimi? Nasuka mkaa mkuja kuja na kuona. Eh, pita tu, pita hapo kwa shamba ukikujanga hivyo. Utaniona. Hello. Niko hapa, we kuja. Kwani unioni aje? Uko wapi? We kam tu. Na uweke simu karibu tukiongea. Hello. Kevo.
Niko na huku chini karibu na hizi miti ziko huku.
Sawa kam. Ah, nimekuona.
Unaniona?
Eh, nimekuona. Kuja. Kuja, mkurute asikatae, mlete hapa.
Eh, nakuua wewe saa hii.
Niwache.
Hebu kuja na huku twende. Eh.
Eh, niache mtu wangu.
Eh, poa sana. Hizi zinakuanga sawa.
Tatu tatu bora.
Kaa hapo chini kwanza.
Hebu mkalisha hapo chini.
Usijaribu kunisumbua.
Ni aje?
Fiti sana.
Wewe uliendaje? Kwani kuliendaje? Kulikuwa aje?
Unajua biashara yenye mimi niko nayo saa hizi.
Najua ile biashara tunafanya na wewe. Juu nilituma Lilian kwako kukupigia simu, wewe ni mteja. Lilian alifika ama hakufika?
Ai, mimi hatujaonana naye bado.
Hakukukona.
Labda saa hii ndio nimeona message imerudi saa hii.
Na hii msiku umeniletea.
Hii mzigo hata nilikuwa nataka.
Niwache mimi nitakwenda kwetu.
Wewe nyamaza ama nikuwekelee. Ni nini unataka kwenda kwenyu wapi? Si hapa ni nyumba ama wewe ni nyumba?
Hii si nyumba.
Imenisumbua bwana.
Amekusumbua aje?
Eh, hata ukinipigia simu nilikuwa naona ni kama ndaweza patikana na huko chini.
Hapana, hakuna mwenye anaweza kupata.
Alafu sasa hii mzigo alafu.
Ah, hii ni pesa nani? Pesa. Hii ni mamilioni ya pesa.
Sasa tunaongea aje? Ndio rada ya home.
Nataka kwenda kwetu.
Eh, nyamaza.
Hakuna mali unaenda. Nyamaza na unyamaze. Unaona hii ni nini nimebeba? Umeona hii ni nini? Funga mdomo yako na unyamaze. Kwenyu ni wapi? Huko unataka kuenda, unajua kwenyu umetoka? Umejua kwenyu umetolewa? Umejua ile njia mmepitia ukafika naye hapa? Alafu unaniambia unaenda kwenyu wapi?
Na hiyo maneno iliyokuwa unaniambia hapo hivyo utasema utakuja kusema kwa kina nani?
Kwa mamangu
Mamako anaitwa aje? Unajua namba zake za simu?
Lilian.
Huyu hakuna kitu itakufanya.
Lilian?
Wewe cheki.
Na nikuulize aje, wewe mwenye anasema Lilian, ni wewe mwenye uko umemwambia nipigie simu?
Huyo si mama yake, huyu ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa.
Eh, kwani kunaenda aje? Rada rada
So Kevo, rada ni chafu. Kwa hivyo ukisimama hapo, acha kusimama kimandasi mandasi, kaa radarada ukipiga macho huku na huku.
vipi? Eh, ni uniambie bana.
Hapa si mahali pa safe.
Eh, ni uniambie nikae macho bana.
Ba, kaa rada huku, kaa rada. Nataka ukae rada na uchangamke.
Eh.
So ile kitu nimekuitia ni hii. Na before tuende pale, unaona hii msiko itarudi base.
Aje?
Si ngoje nikushow. Sasa ukiniletea mdomo tutasaidiana aje? Na unajua mimi wasipendangi mtu kunisushia. Si unajua hivyo ama ujuangi?
Naelewa.
Sitakangi ujinga.
Naelewa.
So tulia nikuelezee, hii ni mali safi na hii ni do. Kuna jamaa niliambia, hata ni kama ananipigia. Hello? Poa sana mdosi.
Ngoja kidogo nitakushow, si saa hii nitakwambia.
Wewe, nyamaza.
Nyamaza, nyamaza.
Hata kuwa unatupigia kelele, sawa?
Hello. Ah, wewe wacha kusikiliza vitu zinapika huku nduru, ni watoto wengine wanacheza hapa site. Nimeleta ile kitu ulikuwa unataka mtu wangu. Ah, mtoto ni msafi. So hiyo 27 million ukinipea wewe unaenda kupata karibu 56 million huko. Eh, ni mrembo. Si utamuona ndakutumia WhatsApp. Eh. For now sitaki ukuje. Wewe wacha, kuna shughuli niko na mfanyakazi wangu hapa anaitwa Kevo. Kuna mambo nataka tuongeongee na yeye. Eh. Ah, si mambo mbaya. Hiyo ni mambo yangu tu na wafanyakazi wangu, lakini wewe tulia. Hii kitu lazima upa. Kevo, kando ya huyu mtoto.
Nakata simu.
Unajua huyu mtoto akikimbia, sijui nitakufanya aje, sijui nitakuweka venye niliweka rafu ama nitakufanya aje.
Wacha story mingi.
Juu nina machungu sana Kevo.
Wacha story mingi alafu niulizaje? Hizo pesa yenye unataja ni mimi nimesikia vibaya ama ni nini?
Nataka kuambia kitu moja. Ngojea. Ah, ngojea, wachana na maneno na doo, wachana na maneno na doo Kevo.
Mlikuwa mmeniahidi pesa ngapi kwanza?
Hebu wachana na maneno na doo. Kuna biashara imeivana hapa. Na ukicheza kama wewe venye nakujua, tutaishi poa.
Eh?
Kitu yenye inafanyika ni hii.
Na kwanza hebu nijue aje ni pesa ngapi mnachezea? Mnachezea pesa ngapi na imali?
Ngojea. Hapa ni 27 million.
Na yangu ni ngapi?
Yako ni 10.
Na wewe.
Mimi nabaki na 7 ndio nikawe wale wengine. Tunajua sio wewe peke yako.
Wengine wa gani? Si mimi najua ni deal ni yetu, ni yangu na wewe.
Dili ni yako, lakini tuko watu ngapi?
Hao wengine wanatoa.
Tuko mtu ngapi? Mnakuanga mtu ngapi?
Mimi hao wengine sijui.
Utawajua. So unataka kuleta ngori?
Sasa nataka
Nikwambie uende na yeye. Unataka kuleta ngori juu ya huyu nikwambie uende na yeye? Nina watu wa mkono, si wewe peke yako, na tusikosanie huyu mtoto. Naweza kukuambia shughulika naye basi.
kwanza hao hivyo wafanyangi shughuli yenyewe.
Alafu mrudishe hapana, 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 hapana Kevo, acha nikuelezee kitu moja.
Hawawezi fanya shughuli yenye mimi nafanya bana. Hao hawawezi fika bei.
Unaona kama unataka kwenda na yeye, basi enda na yeye ukause. Kama unajua besi yangu ya kuuza, peleka.
Fikisha 9.
Siwezi fikisha 9. Sikia, fanya hivi Kevo. Wewe ni mtu wangu, nataka tuelewane. Tulia. Juu mimi najuanga wewe unakuanga juu sana. Kuna mesi ilitokea. Unanielewa?
Kuna rada chafu.
Rada ni chafu huku, rada ni chafu, ndio unaona mimi nimekaa nikiwa nimeishika. Siwezi wekelea chini. Kuna time nilikuja kutafuta nani Raf.
Ah,
Si unakumbuka nikikupigia simu?
nakumbuka.
So nikiwa kwa harakati za kutafuta Raf, juu wakati nilimshika mara ya kwanza nikikwambia usikam, aliokolewa na DCI akapelekwa wapi?
What?
OC. So kuna venye nilicheza nikarudi tu hii territory zangu. Kuna jamaa wangapi? Kuna Eric, Eric si unamjua ni mtoto wangu. Alafu kuna kitu kingine sijui nikwambie ni nini, ni kitu yenye ukipata Kevo vile nakujua huwezi cheka na yeye. Anaitwa Chisaka.
Kaka.
Ushaisikia hiyo jina?
Ah, mimi najua tu Kevo tu.
Anatembeanga na Rafu na Eric. Unanielewa? So Chisaka, kwanza acha nikuonyeshe. Ndio utashika nare. Wacha hivyo narukaruka na pesa. Wewe ni pesa umeona.
Sasa.
Wacha nikuonyeshe.
Sasa
Mkumbuke.
tushawahi kuwa naye kwa deal.
Amuka naye kwa dili ni best ya Rafu. Unaona hii? Unaona hii?
Eh,
Unaona hii? Mwili yangu yote.
Niwache kwenda kwetu.
wewe nyamaza wewe.
Unaona hii?
Wewe nyamaza wewe.
Unaona hii? Hii ni huyo Chisaka. Jamaa walinifamia na Eric nikiwa mtu hapa, ndio maana nimekuambia hata kama tumekuja biashara hapa tukae rada.
Kwani ni rada gani huyu mlikuwa mnasafisha?
Hapa hakuna rada tulikuwa tunasafisha. Ah, wamekuja kurevenge juu ya Rafu. Sasa Chisaka alijifanya mwanaume juu ya Rafu. Unanielewa? Huyo boy alinitesa sana. Alinitesa. Hii mwili yangu hata ni venye siwezi kukufungulia mtu wangu.
Alikuwa kuna mastahili ya kuokolewa.
Rafu aliokolewa, lakini Chisaka boy wake sasa rafiki yake mtu wake, yeye ndiye alijitokezea kwa hii territory wakiwa na Eric watu wangapi? We nyamaza.
Wewe nyamaza wewe.
Nyamaza.
Wewe
Utanyamaza. Utanyamaza.
mimi nitakunyamazisha tu saa hizi. Sawa?
Utanyamaza.
Jaribu kunipigia kelele saa hizi.
Sitaki kukua, nataka pesa.
Hizo rada zako.
Kaa hapa.
Hebu kaa hapo chini. Hizo rada zako mbaya hizo. Wewe kwanza mamako huyo.
Kaa chini. Kaa chini.
Tapatana naye kona mbaya.
So Kevo, nataka unitafutie jamaa anaitwa Chisaka. Ukipata Eric usishike ngori na yeye. Leta Eric kwa mwili. Jifanye mtu mpo.
Juu hata hajawahi jua kama tunafanyanga biashara na wewe. Unaona? So ukipata Eric utapata Chisaka. Na ukiwapata mahali utawapata, usikuwe haraka. Hata usiende kama umekunywa maji. Enda ukiwa tu macho safi.
Lakini
Walete tu karibu, nitakupea doo ingine hapo. Chisaka ni mtu anapenda kukula. Bora tu mwekee ugali na mrenda. Ni hivyo. Huku kuko safi, huku saa hii haina noma, haina noma, hakuna mtu anatusikiliza. Ndio maana nimekuita hii masaa. Masaa yao inakuanga ya saa 9, saa 10. Hata juzi nilisikia walikuwa huku lakini
na nini walikuwa wanakupiga nayo?
wakunipata. Sijui Chisaka alikuwa na nini, sijajua.
Walikuwa wanakufinya na nini?
Alinichoma kunichoma, unaona hata kunikata alinikata.
Au utaua.
Unaona huku? Usiende kumuua. Kevo nataka ulete Chisaka akitembea na miguu yake.
Nimekuelewa boss.
Mimi sitaki umuue, sitaki umfanyie yenye ulifanyia Oscar.
Nimekuelewa.
Nataka uniletee Chisaka akiwa anaenda hivi. Unaona venye nafanya? Nataka ulete Chisaka katikati yangu mimi na wewe hivi. Ndio tujue ni nini tutamfanyia. Saa hii usipange kitu ya kumfanyia.
Lakini boss, tuelewane.
Tunaelewana aje?
Usiniruke.
Sikuruki. We ni mtu wangu, si unajua ngori, ngoja ngoja.
Usiniruke ye biashara
Ngori zangu zote si ni mimi wanakutafuta.
Unanitafuta lakini hii nayo usiniruke. Ati sasa umenigeukia hiyo ganja alafu urudi uniruke.
Biashara yangu imebaki mimi na wewe. Huyo Lilian aliniruka hapa. Kama singejifuruta mimi mwenyewe, bado Chisaka walikuwa wananimaliza. But niling'ang'ana nao tukatoroka tukae.
Na before niende kutafuta, huyu mwenye unasema Lilian, nitafuta kwanza yeye nimalize yeye kwanza yeye.
Hapana. Wafanyakazi hawachana na au tutadili nao baadaye. Ile mtu nataka na ninakuambia juu najua kuna mimi sijui mahali yako.
Na Lilian ameenda wapi?
Sijui kama ndiye amerudi saiti yake na Chisaka anawapea mishoni zangu.
Anafaa kukua hapa kwa hii deal.
Hayuko, hayuko.
Na huyu na mbona huyu ameniambia mama yake ni Lilian?
Hayuko, hayuko.
Hiyo kitu inanisumbua sana.
Na yuko hapa tunakaa rada. So ile kitu nakwambia
Sasa na hii mali alafu
hii mali wachana naye. Nataka utafute Chisaka.
tungemaliza hii story.
Wachana na hii story. Wachana na hii story. Wachana na hii story. Wacha kufungua. Unafungua nini? Unafungua nini? Unafungua nini? Kevo, huyu mtoto amesumbua hivi.
Hata bado hujasumbuliwa.
Ha?
Haujasumbuliwa.
Amekuja
Nilikuwa nataka kutumia Mei.
kwa nini?
Nikaona anaweza niletea shida.
Mimi huwezi ingia huku ni kunoma.
Na imebidi nipitie na huko kwa zile masioji za na huko kwa kina Lilian na huko bado pia kwa hizo mashamba zao nikihofia bado kama anaweza nionea huko pia.
Ndio umeona nimekufikishia milioni 10. Unanielewa?
Boss, na usiniruke kwa hiyo pesa.
Sikuruki hiyo do nakupea. Kwanza huyo bosi akikuja ni wewe naita kwanza. Sishiki pesa kama huko. Juu ile pesa siwezi beba peke yangu. Si unajuanga hivyo?
Ni deal ama ni mchezo?
Si deal. Si deal.
Na una mpango gani na hii mpango ya hiyo do?
Kevo, wacha nikuambie kitu moja.
Na mwenye anatoa hiyo pesa ni wewe.
Wewe usitake kujua bosi utamwona hiyo siku. Ni mwanaume. Naye pia ana biashara yake. Bosi akichukua na 27 pia anaisafirisha mali na do. Unanielewa?
Sasa wewe tufanye hivi. Sasa ni vile nitafanya.
Tufanyaje?
Mali iko kwako. Niko kwa msanii. Sasa tujue vile tutatafuta.
Lakini ule mtu nimesema nitafutie ni nani? Nimekuambia utafutie nani?
Nataka Chisaka.
Chisaka.
Nataka Chisaka.
Chisaka huyo ndio nataka. Kama hujui hata hiyo jina itabidi nitakuandikia mahali tukimaliza hii mission. Juu hii nilikuwa nakuita sababu
Chisaka. Na Kevo ndampata wapi?
Kefusi ni nani? Naenda kumtafuta. Eric utatembea utakutana na Eric. Eric si wewe ulikuwa unakuja home unampata?
Sasa unajua siwezi tembea kwa mtaani nikiwa na maski bana.
Hapana.
Sasa nitafanyaje? Sitabidi.
Kwa mtaa hakuna mtu anakujua. Zile area zangu hakuna mtu anakujua. Unaona Kariobangi takwambia aje. Unajua Darfur?
Darfur kule chini.
Unajua huko? Kuna OC pale ilifunguliwa mpya hapo chini. Nikikumbuka jina nitakucall nikuambie.
Ya hospitali.
We chezea tu Darfur. Hapo Darfur ndio utapata mtu wa kwanza kupata ni Eric. Eric ukimpata fanya kuwa friend wake kabisa. Eric pika naye story, muende naye kuwatch ball, kufanya nini. Chisaka atachileta.
Change yani.
Unanielewa? Chisaka atachila.
Kevo, usiniangushe.
Na Darfur.
Leta huyu mwanaume, nataka kujua ana makende ngapi.
Na huyu mwanaume amelala kwa hospitali wodi ngapi?
Nani? Rafu. Rafu si alitolewa, Rafu alitolewa. Rafu alipewa discharge, sijui ako wapi.
Alienda.
Huyo bado mambo yake nimeweka kando kidogo.
Aniuliza hii maneno yote ulikuwa unajua na huwezi niambia.
Basi ulikuwa Nicole nakwambia we relax. Sikuwa nataka uingie mix juu pale kulikuwa DCI. Pale kulikuwa DCI. Na we ungeenda. Juu ungetokezea kwa mtaa ukifikiria uko poa, kumbe DCI yako nyuma ya. Hapo ndio si kutaka ukuje. Ndio nilikuwa nakwambia Kevo relax, mimi sikutaki saa hii. Lakini for now sasa nataka uniletee Chisaka. Nataka kupima Chisaka amebeba makende ngapi.
Utajua.
Unaona?
Utajua.
Nataka kuona ye ni mwanaume kiasi gani.
Na historia hakuna mwingine mwenye anajua, ni mimi tu.
Tukiwa wangapi? Ni mimi na wewe. Na mali nitakwambia uniletee Chisaka my friend, ni wewe utamleta na tutakuwa hapo wangapi? Hata wewe utakaa nje. Nataka kuona Chisaka ana nguvu gani. Ile siku aliniweza mpaka akanikocholea, sijui akaninyambia. Kevo hakuna kitu huyo mwanaume hakunifanyia.
Lakini raundi hii ujichunge sana.
Kwa nini?
Si watu wote wako wameiva.
Kwa nini?
Hivyo tu ndio nimekuambia na kunijua hivyo.
Kwa hivyo uko na rada.
Nikae hata hao pia hata siwaamini sana.
Kwa nini?
Najua sasa nikaenda kukaa katikati yao. Nikifanya hiyo
Kevo, wacha kuingiza baridi, wacha kukua mnyonge, wacha kukua sijui nikuambia aje. Kevo, rudisha ile fomu ulikuwa nayo na nini nini. Kwa hivyo umeingiza maji, umeingiza baridi.
hata si maji.
Umeingiza baridi.
Nasikia tu kuua.
Na sasa kama unasikia kuua, mbona usitafute huyu mwanaume unilete? Mbona sijaita watu wengine nafanyanga wananifanyianga kazi, ni wewe nimekuchagua. Nikuambia unitafutie huyu mwanaume anajiita Chisaka. So wewe kile kitu nataka kwako for now, maneno na watoto weka kando kidogo. Hata huyu kuna mali tunampele, but nakupea 5,000 uende nazo kwako watoto wafanye nini? Wakule. Huyu tunapeleka mali, si unajua mali tunafungianga. So Chisaka, Eric nani Kevo, nataka Chisaka. Huyo mwanaume ukiniletea hivi sijui nitakupe, sijui nitabadilisha jina yangu ya akaunti nikupe, ikuwe pesa yako, sijui nitakufanya aje. Na hiyo ni mambo yangu wa ngapi? Kwa hivyo usipeleke kwa hawa wafanyakazi wengine ati tuliingiana na Mama Shifuna, leo nimekaa na bosi chini. Hapana. Mtu akikuuliza unanionanga, mwambie unionangi, wewe ni msiko unapeananga tu kwa geti naingia unatoa. Unanielewa?
Sawa.
Juu ukiwapea rada yangu nao pia watakujia zao. Na mimi hao sitaki, nataka niwalipe kulingana na venye wanaleta watu.
Watoto.
Wewe unajua, najua venye huwa unacheza. Na mali imefika sasa, Chisaka alikanyaka waya ya stima. Unanielewa?
Sawa.
So nataka kuona huyu mwanaume ni mwanaume aina gani ama ana uzito gani wa mwili. Unanielewa? Watu wangapi? Nakwambia hivyo sababu nilikuwa na uchungu. Hakuna kuteswa, si kuteswa. Hakuna kitu yenye Chisaka kunifanyia, si kunikocholea, si kufanya nini. Mpaka akasema ni mafia na angekunywa. Hebu imagine Kevo. So ile kitu nakwambia hapa, unaona hakuna mtu yoyote. Unaona nimepita mahali kuna safe. Hakuna mtu anasikiliza. Hii ni mpango yetu mimi na wewe. We, tulia. Hii ni mpango yetu mimi na wewe.
Juu ya muda na wakati na masaa pia inasonga. Story tumalizie, tuimalizie.
Nataka tumalizie lini?
Sasa kwanza tushughulike na hao watu. Kama anaweza kukuumiza hivi,
So wewe kama wewe mwenyewe umepanga aje? Unaanza mission siku gani?
naanza leo. Saa hizi nikitoka hapa nikuachia hii mizigo. Niende nitafute kijana wako kwanza tusalimiane na yeye.
Eric, tafuta Eric, ongelesha Eric.
Nijue mahali yuko, vile yuko.
Hata ukipatana naye unamwambia tu, Eric mambo, unapita. Usimuingie sana. Juu ukimuingia sana atajua kuna kitu ina. Ukikaa na Eric, ukakaa na Eric, ukakaa na Eric, mwambie, hebu nitie huyu jamaa anaitwa Chisaka, kuna kitu, kuna fomu imetokea mahali.
Na bado anaendanga kwa ile kule pale hivyo juu.
Ako pale juu, anakuanga hapo juu, sijui kama ameachilia.
Juu mimi nilimwachanga hapo hivyo.
Basi ile kitu utafanya, tembea maeria zake.
Sasa naenda kumtafuta nikiuliza mabeshte zake.
Unanielewa? Si unajua maeria zake? Tembea maeria za. Unajua before tuanze hii biashara mlikuwa beste na Eric. Si ni ukweli? Na hajawahi jua kama wewe unafanyanga hiyo biashara ya watu. Yeye anajua. Si anajua kuna mahali wewe unaingiana na ngori. Unanielewa? Basi.
Sasa nimekuachia hiyo kazi, wewe mwenyewe uniambie utaianza lini na utaifanya kwa siku ngapi, na nikupee muda yenye inatoshana aje, uniletee huyu mwanaume anaitwa Chisaka. Walai Kevo,
Hiyo ni story ya leo na kesho. Nipe siku 3.
nakuwa nimekupata.
Hata ripoti unaweza ipata kesho.
Sasa fungua huyu mtoto.
Nifungue.
Fungua hii mkono.
Aende wapi?
Wewe mfungue tu.
Hai.
Hata toroka, fungua.
Unataka aende wapi?
Hata toroka, mfungue, mimi ndio najua.
Hai.
Si mfungue.
Mbona sikuelewi?
Fungua hii mikono.
Unataka kumaliza mtoto wenyewe?
Mimi simuui. Si ufungue. We, unaona?
Uko serious?
Nataka utulie, ukae hapo ufanye nini? Sawa. Tunakaa na wewe hapa.
Uko serious nimfungue? Na akitoroka?
Atoroki. Huyu hawezi toroka nikiwa naye hapa. Si umeniletea?
Ai.
Hawezi toroka. Kwani ni mawe Kevo?
Ai, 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 hapana.
So ufanye hivi, tunamaliza hivi. Na sitaki tupishane. Sawa yako 5 naipata kwa simu, na kuanzia leo 5 jioni anza mishoni yako ya kutafuta Chisaka, sawa?
Na nataka nimfungue sasa.
Wekelea tatu, tatu bora.
Mtoke mwende. Game iko chonjo.